Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida kimeonyesha kutokuridhishwa na utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo hususan katika sekta ya afya. Shabani Kalage, yeye ni katibu wa CCM wilaya ya Singida mjini, amezungumza wakati wa upokeaji wa utekelezaji wa ilani ya CCM mkoa wa Singida.
Sisi kama wilaya ya Singida mjini, mwenyekiti, ni lazima tueleze wazi ili tuweze kushinda uchaguzi wa mwaka 2024 na kushinda uchaguzi wa mwaka 2025, ni lazima leo hapa tuwe wa kweli. Mwenyekiti, kwenye upande wa sekta ya afya, kwa upande wa wilaya ya Singida mjini, mimi kama msimamizi nasema hali sio shwari. Nenda vituo vyote vya afya na zahanati, mwenyekiti, utasikitika na utaona huruma. Tunayo zahanati ya Ititi ina miaka 3 haijakamilika na hakuna chochote kinachoendelea. Ukienda kituo cha afya Mwaja hakijakamilika kwa ustadi na hakina chochote kinachoendelea. Mwenyekiti, tumeenda zahanati ya Kisasida, mwenyekiti, wananchi wamejitolea nguvu zao kama mkuu wa mkoa anavyosema, sio kama wananchi hawajitolei, hapana. Wananchi wanajitolea nguvu zao, lakini vituo hivyo serikali ikiongezea milioni 50 hazikamiliki. Tulikuta kule, mwenyekiti, serikali sio nani sio wanasema sio watu wamenunuzi wamenunua tiles, tiles zikang'olewa zote zikaja kuletwa tiles mpya, na tunaona kabisa kuna mainjinia na wakandarasi, lakini zikabomolewa zikaletwa tiles mpya. Baadaye tunasema milioni 50 haifanyi nini, haitoshi. Sio kweli mwenyekiti. Wewe mwenyewe mwenyekiti shahidi, umeenda pale kituo cha afya Unyambwa kina zaidi ya shilingi milioni 500 na kiko kwenye eneo la tambarare, lakini kituo hicho, mwenyekiti, kina miaka 3 hakijakamilika. Mwenyekiti, ukienda za kituo cha afya cha Mtisi Mtamaa na chenyewe kinasuasua, kina huduma zimeanza, lakini bado hakijakamilika. Mwenyekiti, tuna kituo cha afya Kisaki au zahanati ina miaka zaidi, mimi nimekuja hapa na miaka 4 tunaimba, kituo kile hakijakamilika. Lakini tuna zahanati Unyanga, mwenyekiti, zahanati ile bado na yenyewe haijakamilika. Wananchi wanajitolea nguvu zao, serikali inaleta fedha, lakini fedha hizo, mwenyekiti, hazikamilishi jengo. Mwenyekiti, ukienda mikoa mingine tuna stadi na sisi tunasoma. Ukienda mikoa mingine milioni 500 na hiyo milioni 50 ikifika kwenye hatua bomba zinamaliza na watu wanatoa huduma kwa zahanati hizo. Why Singida? Mwenyekiti, tukienda kwa staili hii ya kuileva serikali hatutaweza kufika kwenye vituo vya afya. Mwenyekiti, mimi ni shauri iundwe tume, mkuu wa mkoa aunde tume, atembelee nani sekta ya afya kwenye miradi, atagundua nini tatizo. Lakini tukisema tunapeana majibu mepesi, mwenyekiti, na Mama Samia ametoa fedha hizi ili kuweza kukamilisha. Mwenyekiti, nitoe mfano mmoja. Tunapewa fedha za miradi ya elimu, tumepewa milioni 493 pale shule ya sekondari ya Samia. Ile, mwenyekiti, hakuna mtu aliyochangia nguvu yake kama tulivyoenda kuchangia kule Minga, lakini shule ile ina majengo 16, mwenyekiti, pamoja na matundu ya choo 20, imekamilika bila nguvu za wananchi. Sasa tunaenda leo tunaanza kudanganyana hapa, mwenyekiti, hatutaweza. Vituo vya afya vina majengo zaidi ya manne au matano, kwa hela hiyo milioni 500 havikamilishi majengo. Lakini ukienda shule za sekondari ambazo zimejengwa complete kwa milioni 500, mwenyekiti, zimekamilika na cheti imebaki. Mwenyekiti, wewe shahidi, tumeenda pale Nyerere, kuna fedha imebaki pale milioni 500, madarasa 16 na matundu ya vyoo yamekamilika bila nguvu za wananchi. Why vituo vya afya vikamilika milioni 500? Kwa mwenyekiti, lazima tujiulize. Nimwombe mkuu wa mkoa aunde tume kutembelea, sio nadhani sio tu Singida mjini, hata wilaya nyingine nako najua kutakuwa na matatizo hayo.
Bi Martha Mlata, yeye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida, mbali na yote aliyozungumza, akazungumza swala zima la ufuatiliaji wa miradi katika maeneo mbalimbali.
Zimekuja, unakuta RMO labda hana hata gari, anatakiwa aende kule Rungwa, anatakiwa aende sijui Mkalama, anatakiwa anashindwa kufuatilia miradi iliyopo kwenye eneo lake. Kwa hiyo uwekwe utaratibu wakuu wa idara kutoka kwenye mikoa waende wawapitie wakuu wa idara kwenye wilaya ili wakakague kule wafanye ufuatiliaji.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba akaahidi kukamilisha miradi hiyo na kwa ufanisi unaohitajika.
Upande wa serikali tunachukua hizo challenge, twende tukakae na Miradi. Na ndio maana nimekuwa nawaambia wenzangu wajitahidi kwenye fedha za ndani wamalizie hiyo miradi. Na mimi ndugu mwenyekiti, nilikwenda kukagua zahanati zote, na kila zahanati tulikubaliana, iliacha maelekezo ili tutafute fedha tumalize miradi.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.